Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mtandaoni. Nadhani utakuwa unaelewa kabisa kwamba Ibraah bwana alikuwa ana vitu kibao ambavyo alikuwa anavifanya. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba basi utakuwa unaelewa kabisa kwamba Ibraah alishasema kwamba kuna michongo alikuwa anajitahidi kuikamilisha, na moja kati ya michongo hiyo bwana si mengine bali ni kuhusiana na issue ya utoaji wa kazi. Unaelewa mambo ya kuachia kazi, kazi juu ya kazi, na kweli kazi imetoka na kazi inakwenda kwa jina la Dharau, ambayo imekuwa ni moja kati ya very successful track kutoka kwake Ibraah. Lakini wakati Harmonize, kama unakumbuka au kama umesahau na kukumbusha kwamba wakati Harmonize ana promote ngoma hiyo ya Dharau bwana, utakumbuka kwamba kuna time alizungumza akidai kwamba Ibraah amemconvince sana Harmonize kusaini msanii mwingine pale Konde Gang. Naelewa hiyo, hicho ni kitu, ni moja kati ya vitu ambavyo Harmonize alivisema kwamba Ibraah amemconvince mno, amembembeleza Harmonize kumsaini msanii mwingine katika lebo hiyo ya Konde Music Worldwide. Ni kitu ambacho kwa mujibu wake yeye mwenyewe Harmonize aliweka wazi siku hiyo kwamba amepokea kashfa nyingi, shutuma nyingi sana kuhusiana na wasanii ambao wamekuwa wakijitoa katika lebo yake wakidai kwamba uongozi ni mbovu na vitu vingine kama hivyo. Lakini kutokana na maneno ya Ibraah, amejitahidi sana Ibraah kumconvince Harmonize kumsaini tena msanii mwingine pale Konde Gang. Inafahamika kabisa kwamba pale Konde Gang bwana, kulikuwa kuna wasanii takriban wasanii kama sita hivi kama sikosei. Kulikuwa kuna Country Boy, kulikuwa kuna Chidi na Kili, kulikuwa kuna Angela pamoja na Ibraah mwenyewe. Hao watano na Harmonize mwenyewe pia akiwa kama msanii, jumla wanakuwa sita pale. Lakini at the end of the day, baada ya hao wote kujitoa, akabaki Ibraah na Harmonize mwenyewe, yani wamebaki wawili. Sasa kwa mujibu wa Harmonize alisema kwamba sasa hivi yeye hana tena record label bali ana gang ya watu wawili, yani yeye na Ibraah. Lakini at the end of the day tumekuja kushuhudia kwamba Ibraah amemconvince Harmonize kwamba amsaini msanii mwingine wa kike na wa kiume, tena itakuwa vizuri zaidi, ambapo kwa mujibu wa Harmonize mwenyewe siku ile wakati anapromote video ya Dharau ambayo ndo video ya Ibraah, aliandika ujumbe mrefu sana ambao ulikuwa ni very touching caption ambayo aliandika Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na swala hilo. Nataka nikusomee hapa kama kidogo utakuwa umesahau, nataka nikukumbushe vizuri kabisa uweze kukumbuka. Wakati Harmonize anapromote hii ngoma ya Dharau aliandika kitu gani kuhusiana na hii issue ya Ibraah. Umeona? Aliandika ujumbe mrefu kidogo hapa, nataka nikusomee chap chap. Konde aliandika hivi, Chinga is back. Akamtagi pale Ibraah akasema kwamba Nelly Kimwelu, nimekaa hapa natazama wale waliofanikiwa kuwatia ujinga wasanii wengine ambao wamejitoa Konde Gang na kuwaaminisha kwamba watafanikiwa zaidi. Hata mimi pia wakati mwingine ilibidi niamini hivyo, na ndio maana kwa moyo mkunjufu nilibariki safari zao, ila cha kusikitisha ni kwamba imekuwa sivyo ndivyo. Busara, unyenyekevu, uvumilivu ni baadhi ya vitu vilivyomfanya Chinga awe hapa leo. Proud of you brother, ushauri wako na ufanyia kazi. Sasa hii ndo point ambayo nataka niwasilishe kwako. Ni kwamba unaona hapa Harmonize alivyoandika hizo bla bla zote, lakini at the end of the day hapa amekuja ameandika hivi kwamba proud of you brother, ushauri wako na ufanyia kazi, ingawa nilikaribia kukata tamaa kabisa kuwasapoti wasanii wengine, ila maneno yako yamenipa nguvu upya. Umeona, it means kwamba Ibraah ndiye amempa nguvu, maneno ya Ibraah yamempa nguvu upya Harmonize, na ushauri wa Ibraah Harmonize ameamua kuufanyia kazi. Akaendelea hapa kutoa ahadi kwamba two members Konde Gang huu mwaka 2024. Alafu akaweka pale emoji ya mwanaume na mwanamke. Mtagi msanii unayemkubali aje kupata nafasi hapa. Na akawapa nafasi pia mashabiki wa mtagi msanii yeyote yule mtaani ambaye wanamkubali aweze kupata nafasi pale Konde Gang. Umeona? So hiki ndo kitu ambacho kilitokea. Kwa hiyo mpaka hapa unaelewa kwamba Ibraah ndiye mtu ambaye amemconvince Harmonize kusaini wasanii wawili wengine Harmonize mwenyewe alishajikatiaga tamaa kutokana na kashfa na maneno mengi ambayo alikuwa anasemwa kipindi kile baada ya wasanii wake kumkimbia pale Konde Gang. Umeona bwana? Sasa baada ya kuwa inspired tena na Ibraah kwa mara nyingine kusaini wasanii hao wengine wapya pale Konde Gang bwana, moja kwa moja ni kwamba Ibraah amelizungumzia hilo swala. Ibraah amelizungumzia hilo swala kuhusiana na jinsi gani ambavyo au ni nini ambacho kimemfanya yeye amshauri Harmonize amsaini msanii mwingine pale Konde Gang, ambapo Ibraah bwana kupitia interview ambayo ameifanya East Africa Television ameelezea au ameexplain kuhusiana na swala hilo. Hapo ameandika kwamba bwana, lebo nyingi zimewahi kumtaka. Okay, ukiachana hiyo ni tutaongelea baadaye, lakini amesema kwamba yeye mwenyewe aliona kwamba kuna wasanii ambao wana kipaji lakini hawana support. Na hapo moja kwa moja hapo alikuwa anamzungumzia msanii Hanstone. Kwa hiyo ina maana kwamba kulikuwa kuna zile tetesi ambazo zilikuwa zimesambaa kwamba Hanstone alitakiwa asainiwe WCB, lakini mwisho wa siku WCB wakamtupa nje ya geti. Sasa Hanstone akawa anafanya kazi zake mwenyewe independently. Sasa Ibraah baadaye ni kwamba baada ya Harmonize kutangaza kwamba anataka kusaini wasanii wapya pale Konde Gang, watu wengi sana walisuggest pia wamchukue Hanstone wampe platform. Of course, so Ibraah ameelezea kuhusiana na swala hilo na amedai kwamba Hanstone alimuona kwamba ni msanii ambaye ana kipaji lakini hana support. Umeona? Yani hakuna mtu ambaye amejitokeza kuweka pesa yake kwa ajili ya kusupport kipaji ambacho Hanstone yuko nacho. Ndio maana yeye akaguswa na hilo na akaamua kuongea na Harmonize kwa ajili ya kumsaini msanii huyu. Bwana, hii issue bwana ilianza kurun muda mrefu mno kusema ule ukweli. Yani hili swala lilianza kurun long time. Unaelewa, ni muda kweli, yani tulikuwa tunapewa hizi habari kwamba Hanstone alivyotoka WCB baada ya kushindwa kusainiwa WCB bwana, kuna possibility kubwa sana Hanstone akaenda Konde Gang. Na yeye mwenyewe pia alishawahi kuulizwa akasema kwamba watu watulie, time will tell. Lakini at the end of the day ndo hivi sasa. At the end of the day ni kwamba mambo yanaanza kuiva. Kadri ya siku zinavyozidi kwenda mambo yanazidi kuiva, na inasemekana kwamba of course Konde bwana anataka kumsaini kweli Hanstone, na Ibraah pia amejazia swala hilo, amethibitisha swala hilo na amezungumza tena kwa mara nyingine pale East Africa Television kuhusiana na hiyo issue katika kipindi cha Friday Night Live, ambapo Hanstone ni biashara. Ibraah alisikika akisema hivyo kwamba Hanstone ni biashara inataka uwekezaji. Yani kwamba Hanstone ni biashara, yani talent, kipaji, uwezo wa kufanya kitu kikaenda anao, kinachohitajika ni uwekezaji. So hayo ni maneno ya Ibraah, alizungumza hivyo, na hapa kuna page tofauti tofauti zimeripoti kuhusiana na swala hilo, ambapo ameandika hapa kwamba bwana, nimewahi kukutana na mtu anajua kuimba, nikamsikia anavyoimba, toni yake, nikaona kabisa hii ni biashara, lakini hamna investor ambaye anaweza kuwekeza pesa. Ibraah alisema hivyo kupitia kipindi cha Friday Night Live. So hapo walikuwa wanamzungumzia Hanstone. Umeona bwana? So hapa kuna watu hapa wamekuja kuweka comment zao. Kwa mfano hapa kuna mtu anaitwa Musa Masuda anasema kwamba bwana, kiukweli ngoja huyu amekuja kukandia muonekano wa televisheni. Kuna mtu anasema bwana, hivi wakati hiyo kote inatoka Ibraah alikuwa ameshatoboa kweli? Kuna mtu ameuliza hivyo, anaitwa Obizo Wizi ameandika hivyo. Naam, kipindi hiyo kote inatoka bwana Ibraah hakuwepo. I'm sure kwamba kipindi hiyo kote ya Hanstone na Maua Sama inatoka Ibraah hakuwepo. Hata Chibonge Ibraah hakuwepo. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mnya Mkabe _2 ameandika kwamba bwana, kiukweli unavyomuita Hanstone kijana kama vile wewe ushatoboa, kumbe bado sana. Kuna mdau hapa anakuambia kwamba katika hii interview Ibraah alikuwa anamrefer Hanstone kama kijana. Sasa wadau wanakuambia kwamba unavyomuita mwenzio kijana utadhania wewe umeisha toboa, kumbe hakuna kitu. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, wewe mwenyewe huwa tunakusahau mpaka uojiwe kama hivi ndio tunakukumbuka kuwa kumbe upo. Umeona bwana? So wadau wanaona kwamba Ibraah mwenyewe bado sana. Okay? Kuna mtu anasema bwana, anapomwongelea Hanstone ni kama vile anamwongelea msanii gani sijui asiyejulikana. Hizi ni dharau. Kuna wadau wamekuja kuandika hivyo bwana. Kwa mtu anasema bwana, wewe unasoma hapa. Okay. Kwa mtu anasema bwana, kwa hiyo dogo anajiona kama yeye ni Kanye West au sio? Kuna mtu anaitwa Hamisi Ndube amekuja kucomment hivyo. So It is what it is. IBRAH tunaweza kusema kwamba ndiye mtu ambaye amemconvince Harmonize kusaini tena wasanii wengine, na possibility ni kubwa sana kwamba msanii ambaye atasainiwa pale KONDEGANG atakuwa ni HANSTONE. Je, wewe una maoni gani? Unazungumziaje hilo? Unaona kwamba HANSTONE ni sehemu sahihi kuwepo pale KONDEGANG? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.